Licha ya kufanyika kwa shughuli mbalimbali za uchimbaji wa madini katika halmashauri ya wilaya ya Namtumbo, lakini halmashauri hiyo haijawahi kupata tozo ya huduma service levy inayotokana na uchimbaji pamoja na shughuli za uuzaji wa madini hayo. Halmashauri ya Namtumbo yenye eneo la zaidi ya kilomita 20,000 za mraba zenye utajiri wa madini ya dhahabu, urani, beryllium, aquamarine, tanzanite pamoja na madini ya ujenzi ya kokoto, mchanga na udongo, lakini bado haijawahi kunufaika na asilimia 0.3 ya tozo ya huduma inayotokana na madini hayo, huku wachimbaji wengi walio katika eneo hilo wakiwa ni wachimbaji haramu wasio na leseni za uchimbaji. Mhandisi John Masawe ni kaimu afisa madini Ruvuma, anasema leseni za uchimbaji zilizotolewa katika wilaya hiyo ni leseni 32, lakini leseni 9 tu ndiyo hai, huku akiwataka watendaji wa vijiji na kata pamoja na madiwani kuhakikisha wanatoa taarifa za shughuli za uchimbaji zinazofanyika katika maeneo yao, kwani sekta ya madini mkoa wa Ruvuma ina watumishi watatu tu ambao hawawezi kusimamia mkoa mzima.
Kubwa iliyopo kwenye usimamizi wa sekta ni upungufu wa watumishi ambao kimsingi, kwa mfano kama upande wa Songea, ofisi yetu technical staff tuko watatu tu. Kwa upande wa Ruvuma, you can imagine, niko mimi na afisa in charge na technician mmoja kwa Ruvuma. Kwa hiyo you can imagine kwamba kuweza kujua operations zinazofanyika kila kona ni lazima tuhakikishe kwamba tuna establish yale mahusiano thabiti baina ya halmashauri na tume, kwa sababu once tukijua sehemu fulani kuna operation fulani inaendelea, ni muhimu sisi kufika kwenye hilo eneo na kujua ni huyu mtu anaendesha kwa mujibu wa utaratibu, na je, mauzo ni wapi na sheria inamtaka afanye nini.
Wakizungumza katika mkutano wa kwanza wa pamoja wa wadau wa madini wilayani humo, madiwani na watendaji wa vijiji wamekiri kutokuwa na uelewa wa kutosha juu ya masuala ya madini, hali inayosababisha kushindwa kusimamia sekta hiyo.
Wizara ina mpango gani au ina mikakati gani kuhakikisha kwanza kwamba wanaanzisha ofisi katika kila wilaya ili kuifanya hii shughuli ifanyike, halmashauri zinufaike, kila wilaya pawe na afisa madini wa wilaya kwa uzito wake. Madini tunayo, elimu hatuna. Kukosa afisa madini katika wilaya yetu ndio kuliko sababisha sisi tubaki mbumbumbu, tubaki tu hatujui kinachoendelea.
Hatujui chochote juu ya madini, kama tunajua ni kidogo sana. Idara sijui wizara ya madini ipo hapa mkoani muda mrefu sana, lakini tumekosa fursa hii hadi leo.
Kando ya mkutano huo, akizungumza na Ruvuma TV Online, mkuu wa wilaya ya Namtumbo Sofia Kizigo akatoa msimamo wa wilaya hiyo mara baada ya kupoteza mapato ya kutosha yatokanayo na madini hayo.
Maagizo yataenda kwa njia ya mdomo, lakini kesho wote watapokea barua. Kwanza hawataruhusiwa kupokea mtu yoyote ambaye hana kibali kufanya shughuli za madini katika kata au kijiji husika. Mtu akikubainika amefanya hivyo, tutaanza kumwajibisha mtendaji, kwa sababu lazima kutakuwa kuna mazingira ya rushwa. Huwezi kuruhusu mtu aje kuchimba wakati hana kibali. Tutaanza kushughulika naye, alafu tutafuata kumshughulikia huyo ambao anafanya kazi bila kibali katika eneo lake. Shughuli za madini zitatufaidisha moja kwa moja, kwa sababu kwanza watalipa service levy kwenye halmashauri, ambao sisi tunafahamu miradi mingi ya wilaya Namtumbo halmashauri inaifinance kwa ajili ya kuendeleza zahanati na kadhalika. Tunategemea kupandisha pato la halmashauri, na hii moja kwa moja itaenda kuwanufaisha wananchi, kwa sababu miradi sasa ya maendeleo itaenda kutekelezeka. Lakini pia wananchi watakapofahamu zaidi kuhusiana na shughuli za madini, basi wenyewe nina uhakika wataenda moja kwa moja nao kwa wachimbaji, sio vibarua.
Shughuli za uchimbaji wa madini huenda sanjari na uharibifu wa mazingira. Kevin Ulali, afisa mazingira wilaya ya Namtumbo, anaeleza jinsi walivyojipanga.
Kunakuwa na makubaliano kwenye mpango wa utekelezaji wa usimamizi wa mazingira wa mmiliki wa mgodi au mchimbaji mdogo wa madini kwamba lazima atamke kwa mujibu wa sheria za mazingira ya mwaka 2004 na sheria na mamlaka na miongozo mbalimbali kwamba lazima watamke kwamba baada ya kuchimba lile eneo wataliendelezaje katika eneo. Sasa imekuwa ni changamoto kuyarejeleza yale mazingira katika maeneo ya migodi. Ila tunashukuru kwamba kwa eneo la halmashauri na mamlaka zilizopo tunashirikiana vizuri kwamba tunakagua haya mazingira.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia.